Ndugu zangu wapendwa, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Katika Zaburi ya 150 tunasikia kitikizano, Bwana analikumbuka agano lake milele. Mungu huwa hasahau alichoahidi, huwa hasahau, anatimiza. Sisi wanadamu ni vigeugeu, tumejikuta tukiahidi mambo mengi kwa Mungu hata na kwa wanadamu wenzetu, lakini tumesahau, na wakati mwingine tunavunja hata maagano ambayo tumeyaweka. Katika somo la kwanza kitabu cha Mwanzo sura ya 17 tunamuona Mungu akifanya agano na Abraham. Alikuwa akiitwa Abraham, lakini Mungu anambadilisha jina, anamuita Ibrahim. Katika herufi takatifu zilizopo katika jina la Mungu, Yawe, Yawe ni jina la Mungu na herufi zilizopo katika jina hili ni takatifu. Sasa Abraham alikuwa anaitwa Abram, lakini baadaye anaitwa Abrahamu. Manake herufi H inatolewa kwenye jina la Mungu inaongezwa kwa Abraham, ilikuwa Abraham H. Na hata Sara utaona pia, ukisoma utaona ataitwa Sarahi. H kwa Kiebrania ni herufi inayoonyesha uzima. Yaani baada ya hili neno H, ili H kuongezwa kwa Abraham, manake Abrahamu ametiwa uzima. Kabla ya Abrahamu alikuwa anaitwa baba wa taifa kubwa, lakini baada ya hii H kuwekwa anaitwa sasa baba wa mataifa mengi, kwamba kwa njia ya Abrahamu watu watajibarikia, watu watamjua Mungu na watu watapata neema, na ndivyo Mungu alivyombariki. Ndugu zangu, Yesu anakuja kutudhihirishia kwamba yeye ni tofauti na Abrahamu, ni mkubwa zaidi. Kama watu walijibarikia kwa Abrahamu, lakini kwa njia ya Yesu yeye ni zaidi. Yaani wale wote watakaofanya agano sasa na huyu Yesu watabarikiwa zaidi na zaidi. Ndugu zangu, sisi pia hata majina yetu pia yametiwa uzima kwa njia ya ubatizo. Wakati tumebatizwa, Yesu ametutia uzima, majina yetu yametiwa baraka, uzima. Ndugu zangu wapendwa, sisi tukubali kuyashika maagano ambayo tumemwekea Mungu. Tumeweka maagano mengi, hata pengine kipindi hiki cha Kwaresma tumeweka pia ahadi nyingi mbele za Mungu. Nataka kuacha dhambi, nataka kufanya hivi, sitaki tena masengenyo, sitaki uzinzi, sitaki hivi, sitaki tena tamaa mbaya, sitaki vitu vingi tumejiwekea. Tukumbuke haya tuliyoyasema, tusiyasahau. Tumwekee Mungu na tushike ahadi zetu. Kwenye maagano yetu, maagano ya ndoa, maagano ya nadhiri zetu, tuzishike, tukumbuke kama Bwana anavyokumbuka agano lake kwetu, sisi pia tusisahau. Katika somo la Injili tunamsikia Yesu pia akiwaambia atakayeshika neno lake hataona mauti kamwe. Yesu anaongea ukweli wazi wazi, hata anawaambia mimi kabla Abrahamu kuwepo mimi nilikuwepo. Ndio ukweli, wala hakuna hakupepesa macho, lakini watu hawapo tayari kupokea ukweli, hawako tayari kupokea. Ndugu zangu, na sisi tuangalie, tusije tukawa na shingo ngumu tukashindwa kuyapokea haya maneno matakatifu ya Mungu, tukashindwa kuyapokea maandiko. Ikafika mahali tunahubiriwa, tunaelezwa, lakini tukawa tuna shingo ngumu. Wayahudi wanafikia mahali wanabeba mawe, wanataka kumwangamiza Yesu. Hivi ndivyo ilivyo pia hata siku hizi. Wale wanaotuambia ukweli tunabeba mawe, tunataka tuwaue, tunataka tuwafiche kabisa, wengine wanapotea kwa sababu wanatueleza ukweli. Tuwe na roho ya kupenda kuambia ukweli. Yaani kuambia ukweli ni mtu anayekupenda na kuongoa kutoka kwenye matope, anakutoa kwenye dimbwi, anakuweka, anakusafisha, anakuweka kwenye sehemu safi. Tupokee hilo, tuepuke pia zile tabia za kuwapiga wale ambao wanatuambia ukweli. Nakutakia siku njema.